Habari na asante kutembelea website ya yesayasoftware.com. Kipindi cha leo tutaboresha muonekano wa form kutoka hapa ilipo kuwa kitu kizuri kama hiki hapa unachokiona mbele. Unaona hata nikiweka kasa hivi kuna rangi nzuri inatokea kwenye hii field ambayo nimeichagua. Tutahakikisha vitu vyote vinakaa kama inavyoonekana kwenye hii form. Tuanze sasa. Niko tayari kwenye Sublime na tutaanza kwa kutengeneza div ya container ili kuhakikisha vitu vyote tunaviweka katikati. Nimeshaviweka vitu tayari kwenye container ya div na nitakwenda kwenye browser kuona jinsi inavyoonekana sasa. Nikifika kwenye browser nita refresh. Nitaona vitu vimeingia katikati na tumetengeneza padding kushoto na kulia na vimejialign vizuri katikati. Ningependa heading yangu ikae katikati. Tutafanya hivyo kupitia klasi ya Bootstrap. Nitaongeza klasi ya text center kwenye hii h1. Kisha nitasave na nitaenda kuangalia matokeo kwenye browser. Tayari heading yetu imekaa katikati. Sasa tuanze kuziformat hizi element. Nitarudi kwenye Sublime. Ili tuweze kuformat element zetu, tutaongeza klasi moja ya muhimu kwenye input hizi. Nitaongeza klasi ya form control kwenye input zote zilizopo hapa. Nitaanza na hii hapa input ya kwanza. Tuangalie matokeo, nini kimetokea baada ya kuongeza hii class. Na haya ndiyo matokeo ya kuongeza ile klasi ya form control. Tufanye hivyo kwenye element nyingine. Nikifika hapa nitakopi hii class na kupaste kwenye maeneo mengine. Nitaruka input ya checkbox na sitaongeza hii class, na ina class yake muhimu nyingine. Tutaangalia jinsi ya kuweka hiyo baadaye. Na pia nitaacha kuweka kwenye input ya submit, sita add form control class. Nitasave na nitaenda kuangalia matokeo. Form yetu imeonekana vizuri kabisa, lakini tunahitaji nafasi kati ya hizi element. Unaona hapa hakuna nafasi kati ya hizi element. Nitaongeza klasi moja ya form group ili kuweka nafasi kati ya element na element. Nitaenda kwenye Sublime. Nikifika hapa itabidi nitengeneze div, na hivi vitu vyote nitaviweka ndani ya hii div. Nitafanya hivyo kwenye zingine pia. Sasa kama nilivyosema mwanzo, hii sijaiwekea form group na wala sijaiwekea form control. Nitaiwekea special div yake ambayo inaitwa checkbox. Hapa pia nitaweka kwenye form group. Twende tuangalie kwenye browser baada ya kufanya hizo changes. Unaweza ukaona sasa kuna nafasi kati ya element na element kama unavyoweza kuona. Na hii hapa ngoja tuimalizie, lakini sasa inafanya kazi na unaweza kuona nilivyoweka ile checkbox div, unaweza kuona eneo lote hili naweza nikakliki na kuweza kutago na on na off hii tiki kwenye hili eneo. Tumalizie kitu cha mwisho, nihakikishe hii imekaa hapa vizuri, imejialign pamoja na wengine. Nitaweka hii input katikati ya lebo yangu, na hamna haja ya kuweka hii for input. Ta save na nitakwenda kuangalia matokeo. Utaona imejialign vizuri kabisa. Tumalizie na hii button. Kwenye Bootstrap kuna button ziko nyingi, ngoja nikuoneshe chache. Unaanza na kuandika klasi ya btn, kisha utarudia tena btn na utataja btn nini. Kwa mfano kuna default, hii ni aina ya kwanza ya button, unaona ilivyokuwa. Nitabadilisha nyingine, ipo primary, hii na rangi ya blue, na ya mwisho nitakuonesha success hii. Kwa hiyo utachagua wewe ni aina gani ya button utaweka kwenye hilo eneo.
Hadi hapo tumefika mwisho kwa kipindi cha leo. Usikose kujiunga nami kwenye vipindi vijavyo hapa yesayasoftware.com.